Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African wameshaweza kuwasili hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama watu ni wengi kweli kweli ambao waliweza kujitokeza, na kama unavyotazama watu wakiwa wamesha weza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Lengo ni kuja kuzishuhudia dakika 90 ambazo zitakazoenda kuamuru hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za jioni. Kiukweli mashabiki ni wengi, lakini wastani ambao waliweza kujitokeza hapa, lakini baadhi ya mashabiki wengine wako kwenye kando mbalimbali wakiwa wamekaa na huko wakisubiria mageti yakifunguliwa. Lakini kama unavyotazama wengi wao mashabiki ndo kama hivyo unavyotazama wakiwa sasa wanaingia kwenda kuwahi nafasi ambazo zitakazoenda kuamuru wao kwenda kukaa na kuangalia timu yao kwa upana zaidi. Ink Media tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kati ya Dar es Salaam Yanga African na CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria, mchezo ambao utaenda kupigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Lakini huku kwenye kundi D, kwenye kundi lao ambalo Dar es Salaam Yanga African yeye akiwa nafasi ya tatu, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Al Ahly akiwa na alama 9, lakini kwa upande mwingine yeye amesha qualify, lakini nafasi ya pili ikishikiliwa na CR Belouizdad akiwa na alama 5, tofauti wa magoli mawili, ana magoli mawili ya faida. Lakini Dar es Salaam Yanga African wao akiwa na alama 5, huku hana hata goli moja la faida, na huku Medeama wakiwa na pointi 4, nafasi ya mwisho kweli kweli.